أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين جل جلاله: فإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. ثم قال: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Kwa taufiki ya Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala, na kwa fadhila zake Mola wetu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala ametujumuisha kwa mara nyingine katika moja ya nyumba zake tukufu kwa madhumuni ya kudarasishana kitabu chake kitukufu kwa kiwango kile ambacho Allah mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anatuwafikisha nacho. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hizo, na tunamuomba Allah kwa fadhila zake kupitia vikusanyiko hivi, kupitia mikusanyiko hii atujaalie na kutuchagua kuwa miongoni mwa waja wake waliowema, waja wake watakaostahiki kuingia katika pepo za neema. Aya ambayo tulisimama katika darasa tulipokuwa tumeakhirisha ilikuwa ni aya hiyo ya 105, lakini tuondokee katika 104, kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitumia hamzatu ala taqrir, anasema alam ya'lamu, kwani watu hawajui? Kwa maana watu wote wanajua. Nini wanachokijua watu?
Anna Allaha huwa yakbalu taubata an ibadihi, wanajua kwamba Allah mtukufu subhana anakubali kuombwa msamaha. Watu wote wanajua hilo, kwa sababu hilo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala amelieleza katika aya mbalimbali nyingi. Istaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Nabii Allahi Ibrahima alipokosea kwa kula ule mti aliyokatazwa, kilichofuata ni nini? Alipelekewa maelekezo ya kutubia, fataba Allahu alaihi, Mungu akampokelea toba yake. Kwa hivyo Allah Tabaraka wa Taala anasema katika aya hiyo, alam yaalamu, kwani watu hawajui? Alam yaalamu, kwani watu hawajui? Anna Allaha, bi anna Allaha, kwamba Allah mtukufu subhana huwa yakbalu taubata, yeye anapokea toba, anapokea kuombwa samahani, anakubali toba ya mwenye kutubia. Hawalijui hilo, an ibadihi, kutoka kwa waja wake. Wa yaakhudhu sadakati, na kwani hawajui kwamba Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anapokea sadaka. Wa anna Allaha, na kwamba Mwenyezi Mungu huwa tawwabu rahim, yeye ni mwenye kupokea toba na yeye mwenye rehma anayewarehemu waja wake waliomuomba msamaha. Allah tabaraka wa taala anawapokelea toba zao, anawapokelea toba zao Allah tabaraka wa taala. Na kama tulivyosema, istifhamu hii haikuwa kwa maana ya istifhamu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaileta istifhamu hii katika ile maana yake ya kawaida, bali alistifhamu litakriri. Suala hili au istifhamu hii Allah amekusudia kuthibitisha neno alam ya alam, maana yake wanajua watu, sio kama hawajui. Ndio istifham litakriri, ai alam ya alam ulaika taibuna, kwani hawajui hao wenye kutubia, anna Allaha taala, kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu huwa alladhi yakbalu taubata man taba min ibadihi, kwamba anapokea toba ya mwenye kutubia katika waja wake. Hili wanalijua. Maana yake nini aya? Maana yake Allah subhanahu wa ta'ala anawahimiza wale walioteleza, anawahimiza wale waliokosea kwamba wanajua Mwenyezi Mungu kawawekea mlango wa kuomba toba, kwa nini hawatubii? Hilo ndiyo suala linalokusudiwa, kwamba Mwenyezi Mungu anatuhimiza pale tunapokuwa tumeteleza turudi kwake, na tunajua kwamba yeye anapokea msamaha. Ndiyo maana yake alam yaalamu, kwani hawajui? Kwa istifham ina maana wanajua. Alam yaalam, kwani hawajui? Bimaana yaalamu, wanajua. Nini wanachojua? Anna Allaha huwa yakbalu taubata, kwamba Mwenyezi Mungu anakubali toba an ibadihi, inayoombwa na kutakiwa toba hiyo kwa waja wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anapokea toba yao. Kwa hivyo kila aliyeteleza mlango wa kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala uko wazi.
Liannahu ghafiru dhambi wa qabilu taubi, yeye Allah tabaraka wa taala ni msamehevu wa madhambi na anapokea toba, lakini shadidul iqabi, ni mkali wa mateso kwa yule ambaye amekosea lakini bado hataki kumuomba msamaha Allah tabaraka wa taala. Shadidul iqabi. Wa ya'khudhu sadaqati, na Allah anapokea sadaka. Allah anapokea sadaka, ayataqabbaluha mimman akhlasa niyya. Allah anaipokea sadaka ya mtu ambaye wakati anatoa sadaka hiyo anaitoa kwa ikhlas, anakusudia mardhati llahi, kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Sadaka kama hiyo Allah tabaraka wa taala anaipokea bila ya kujali uchache wake na wala kufikiria uwingi wake, bali Allah anamuangalia mtoaji wake. Je, ameitoa hiyo aliyoitoa ibtighaa mardhati llahi, amefanya hivyo kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu? Kama mtu akifanya hivyo kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, Allahu yakbalu sadaqat, Mwenyezi Mungu anapokea sadaka. Tayib, ay yakbaluha mimman akhlasa niyya wa anna Allaha, na kwamba Allah mtukufu huwa tawabu, yeye ni mpokeaji wa toba, arrahimu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mrehemevu kwa waja wake. Ay wa anna Allaha wahdahu, Mwenyezi Mungu peke yake, almustaathiru, ndiyo mwenye kujifadhilisha, biqabuli taubati warahmati, kwa kupokea toba na kwa kutoa rehma kwa waja wake ambao wanataka warehemewe, kama ilivyokuja katika hiyo Ghafir, anasema subhana ghafiri dhambi wa qabili taubi shadidil iqabi. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkali wa mateso. Tayib, imekuja katika suratu Ali Imran, Allah tabaraka wa taala akiwasifu waja wake wema anasema walladhina, katika jumla ya waja wema ni wale watu ambao kwamba idha faalu fahishatan, wanapofanya mambo machafu aliyokuwa hayaridhii Allah, au dhalamu anfusahum, au wanapofanya mambo ya kuzidhulumu nafsi zao, dhakarullaha, mara wanamkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba lile walilolifanya walikuwa wameteleza, na kwa maana hiyo walimkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Wanapomkumbuka Allah kwa makosa walioyafanya, fastaghfaru lidhunubihim, hapo hapo wanaleta istighfar kwa makosa yao walioyafanya. Waman yaghfiru dhunuba, na nani anayesamehe madhambi asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yusirru yasirru ala ma faalu, na hawaendelei kufanya lile lile kosa walilolifanya. Wahum yaalamun, ili hali wao wenyewe wanajua. Kwa hivyo waja wa Mwenyezi Mungu waliowema sio kwamba hawatelezi wakafanya yasiyotakiwa mbele za Allah. Kwa sifa yao ya ubinadamu wanateleza wakakosea, lakini ghafla humkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala Na wakamuomba msamaha Allah. Na nani anayesamehe madhambi asiyekuwa Allah? Lakini hawalam yusiru, hawaendelei kufanya yale madhambi kila uchao. Lakini katika nafuu kubwa ya rehma za Allah imebainishwa na maneno sahihi ya Bwana Mtume. Katika hadithi sahihi anasema Bwana Mtume, ma asarra, hakuwa mwenye kuendelea, manistaghfara, yule mtu anayeteleza akakosea akamuomba msamaha Allah, wa in aada fil yaumi 70 marra, hata kama ilokosa atalirejea kwa siku moja mara 70, maadamu anapokosea analeta istighfari, bado huyo mtu haambiwi anaendelea kufanya madhambi. Anachokizingatia Allah subhanahu wa ta'ala ni maombi yako ya msamaha kwake, ila na wewe kama mja wake itakuwa si sahihi kwamba hilo hilo umelifanya, unaomba istighfari unarudia hilo hilo. Lakini maana ya hadithi hasa inachokusudiwa, Mwenyezi Mungu haoni tabu ukimuomba msamaha hata siku moja kwa makosa 70, bado Mwenyezi Mungu atakusamehe. Maana yake nini? Anatuhimiza, anatujua, anatutaka pale tunapoteleza turudi kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tunafahamiana? Tayib. Waqul imalu. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema fanyeni matendo, fanyeni amali, fanyeni mnachotaka. Waqul imalu, amri hii ni amri ala tahdidi. Waqul imalu, madam hamtaki kuongozwa na miongozo ya Allah, fanyeni mtakalo. Waqul imalu, fanyeni matendo mbalimbali. Fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala matendo yenu atayadhihirisha siku ya Kiyama mbele ya viumbe. Leo unaweza ukawa ukiwa msikitini una sura ya kondoo, lakini ukiwa nje ya msikiti kumbe wewe ni chui. Fanya hivyo unavyofanya, lakini wasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu matendo yenu atakuja kuyadhihirisha siku ya Kiyama. Wa rasuluhu, na mtume wake atakuja kuyaona matendo yenu siku ya Kiyama. Walmuuminuna, na wale waumini uliokuwa ukiwadanganya, na wao matendo yako siku ya Kiyama watakuja kuyaona. Wakuli imalu, wambie Muhammad, kama hawataki kuishi na mafunzo uliyokuja nayo, wambie wafanye wanavyotaka wao, waelewe tu siku ya Kiyama ni siku ambayo hapatakuwa na siri. Yauma tubula sarairu, ni siku ambayo yale yaliyokuwa yakifanywa kwa siri watu wakawa wanakuona vingine, kumbe uhalisia wako ni mwingine. Siku ya Kiyama utaonyeshwa ule uhalisia wako. Yauma tubula sarairu fama lahum min quwwatin wala nasir. Anasema atakuwa mtu hana nguvu ya kuzuia zile aibu na kashfa zake, wala hakuna mtetezi atakayemuombea. Jamani, haya aibu, huyu mtaani alikuwa anaonekana mwalimu, huyu mtaani alikuwa anaonekana imamu, bora hahukumiwe kwa siri tu. Fama lahu min quwwatin wala nasir. Anasema hatokuwa na nguvu ya kuzuia hilo lisitekelezeke, wala hakuna mtetezi atakayesimama upande wake kusema jamani, hapana. Elewa unayoyafanya. Kama unapiga bodi, kama unachungulia nyumba za watu, Kama kazi yako kulawiti watu nyumbani kwako, kama unafanya mambo ya kuruka usiku ukawaroga wenzako, kama una kazi yako kuwachukua wenzio ukawapeleka wasikojulikana, kuna siku yauma tubla sarairu, wasiojulikana siku hiyo watajulikana. Na kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawafahamisha viumbe wake wale wasiojulikana ni hawa, yauma tubla sarairu fama lahu min quwwatin wala nasir, mtu hatokuwa na nguvu wala hatokuwa na mtetezi wa kusema hapana jamani, nistirini. Elewa unayoyafanya. Fasayara Allahu amalakum, Mwenyezi Mungu atayadhihirisha yale mnayoyafanya. Wa rasuluhu, mtume wake atayaona yale waliokuwa wakiyafanya wafuasi wake. Walmuuminun, na waumini wa kweli watayaona yale yaliyokuwa yakifanywa na waumini feki, waumini ambao walikuwa wakijitia katika kundi la kondoo hali ya kuwa wao ni majibwa. Tuko pamoja? Neno hili wakuli imalu swighatu amrin, ni tamko lililokuja kwa amri. Neno qul ni fi'lu amri, sio hiyo sasa. I'malu, ili neno i'malu ni fi'lu amri, sawa. I'malu ni fi'lu amri, swighatu amrin, lakini tamko hili mutadhamminatun lilwaidi, limeambatana na kubeba makamio ya Allah. Hii amri yenyewe unaweza ukaona kama ni ruhusa, fanya unalolitaka, lakini uhalisia hauko hivyo. Amri hii mutadhamminatun lilwaidi, makamio. Aimalu ma shi'tum minal a'mali, fanyeni mtakalo. Kama hamtaki kuishi na amri za Allah, kama hamtaki kuongozwa na miongozo ya Allah, kama hamtaki kuhukumiana na vitabu vya Allah, kama hamtaki kuongozana na dini ya Allah, faamalu ma shi'tum, fanyeni mtakavyo, ishini mtakavyo, nendeni mtakako. Hii amri sio kama kwamba imetolewa kwa maana ya kuwa ni huru mtu kufanya analotaka, bali amri hii lilwaidi, ni amri ya makamio, sawasawa na wewe mzazi kumwambia mwanao, kama unisikii, kama umeamua kutovuka adabu, fanya unalotaka. Neno fanya unalotaka sio amri inayoridhia kutoka kwa mzazi mwanawe afanye lolote, bali amri fanya unalotaka, imma litakalokukuta sitakusaidia, imma kama mimi mzazi wako fanya unalotaka. Ndiyo maana ya amri hii, sawa. Wakuli imalu, fanyeni matendo maadamu hamtaki kuishi na amri za Allah. I'malu, fanyeni mtakavyo nyinyi. Ndiyo sighatu amrin mutadhamminatun lilwaidi, ay i'malu ma shi'tum minal a'mali, fanyeni lolote katika matendo. Fa a'malukum, eleweni hayo mnayoyatenda, la takhfa ala Allah, hayafichikani kwa Mwenyezi Mungu, yako wazi. Wasatuuradhu, matendo hayo yatahudhurishwa na kuonyeshwa, yauma alhisabi, siku ya hisabu, ala rasuli, mtume atayaona, walmuuminina, na waumini watayaona. Allah anasema baada ya kufanya hayo mtakayoyafanya, wasaturadduna ila alimil ghaibi washahada. Eleweni maisha ya duniani ni ya muda mchache sana. Maisha ya duniani ni ya masiku yanayohesabika. Eleweni mtarudishwa. Wasaturadduna, kwa hakika mtarejeshwa. Wapi mnarejeshwa? Ila alimil ghaibi, kwa Bwana anayoyajua Yale yaliyofichikana, washahada, na yale yanayofanywa dhahir shahir, mtarejeshwa kwa Bwana huyo, na kwamba yote muliyoyafanya Allah subhanahu wa ta'ala atayatia katika mizani ya amali zenu. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun, ili lieleweke. Ay wasaturadduna ila Allah, safari yetu hii Waislamu tunaelekea kwa Allah tabaraka wa taala. Wasaturadduna ila Allah alladhi la takhfa alayhi khafiya, Bwana ambaye kwake hakifichikani chenye kufichikana. Fayunabbiukum, mukirejea kwake katika uwanja wa hisabu, Allah atawapa habari bima kuntum ta'malun, atawapa habari ya yale yote mliokuwa mkiyafanya. Ai fayujazikum ala a'malikum, Allah atawalipa kwa mujibu wa matendo yenu. In khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun, malipo yatakuwa katika sura hiyo, na wala Mungu hatoangalia udhahir wa utendaji wa hayo matendo, bali Mwenyezi Mungu ataangalia matendo hayo uliyafanya kwa nia gani na kwa imani gani. Sawa eh? Tayib. Ndiyo maana Allah mtukufu akasema katika suratu Rum, akasema faaqim wajhaka liddini, kama wewe unataka salama, kama wewe unataka mafanikio, kama wewe unataka kuongoka, faaqim wajhaka liddini, ielekeze dhati yako kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kama kwamba Mwenyezi Mungu katika aya hiyo aliulizwa, waman najatu ya Allah, kuokoka, anayetaka kuokoka je? Anayetaka pepo je? Anayetaka kuokoka na moto je? Anayetaka kupata salama kaburini je? Anayetaka kupita salama kaburini je? Allah akajibu, faaqim wajhaka liddini, ukitaka salama dhati yako ielekeze katika mafunzo aliyokuja nayo Allah. Shikamana na mafunzo aliyoyaleta Allah kupitia mtume wake, ndipo utakapopata salama, sio mahala pengine popote. Tunakwenda pamoja eh? Tayib. Fayunabbiukum, Allah atawapa habari bima kuntum taamalun, kwa yale yote muliokuwa mukiyafanya katika maisha yenu ya dunia. Kwa hivyo wazee wangu, hapa katika dunia aliyepata umri mkubwa ataishi miaka 100, ataishi miaka 120. Tumpe nafasi aishi miaka 1000. Lakini angalia toka alipokufa Adam mpaka leo ameishi miaka mingapi katika barzakhi? Toka alipokufa kaka yetu nani? Kaka yetu Habil, mpaka leo ana miaka mingapi katika ardhi? Toka alipokufa Nuhu alaihi salam ana miaka mingapi mpaka leo katika ardhi? Kwa hivyo unaweza ukaona ile siku ya Kiyama watu watakapokuja kuulizwa mmeishi muda gani katika dunia, watu watatamka yauman au baadha yaumin. Tunaamini kama si siku moja, pengine haikufika siku moja. Kwa sababu gani? Iangalie tu miaka ya barzakhi. Sasa hii miaka 20, 30 ya uhai wetu, ya madaraka yetu, ya mali zetu, ya uchumi wetu, isikukoseshe na kukuweka mbali na taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kuna maneno anayasema Sheikh Muhammad Mutawalli Shaarawi. Anasema nini mwana wazuoni huyo mkubwa? Kuna mambo ameyazungumza matano muhimu sana, lakini moja katika hayo mambo matano amesema jitahidi sana, kuwa macho sana, kuwa mwenye hima sana, kwamba kitu chochote katika dunia kisikuweke mbali na twaa ya Mola wako japo kwa sekunde. Yani iwe dunia, iwe mali, iwe madaraka, iwe chochote kile, jitahidi sana isije kitu hicho kikakuweka mbali na Mola wako japo kwa sekunde moja. Kwa maana wakati wote ukiwa na mali zako, ukiwa na watoto wako, ukiwa na madaraka yako, lakini zingatia sana kwamba wewe na Mola wako hamuko mbali. Hilo ni jambo moja katika hayo mambo matano. Jambo la pili alisema, maisha yako yote, amali zako utakazozifanya, zifanye ibtighaa mardhatillahi, zifanye kwa kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhana, usifanye kwa nia nyingine yoyote. Nia nyingine yoyote haitakusaidia, bali fanya ibtighaa mardhatillah. Wa qul i'malu. Aya hii husomwa sana katika hutuba za Ijumaa, kama kwamba aya hii inatoa ruhusa ya watu kufanya wanalotaka. Hii aya haikuwa sahihi katika hutuba za Ijumaa, kwa maana ya kwamba hii amri yenyewe wanaambiwa wale watu walioshinda, watu ambao hawataki kuishi na twaa ya Mwenyezi Mungu. Sio aya ya kuwahimiza watu wajenge wafanyeje, sio aya hii. Lakini kwa bahati mbaya imo katika hutuba zetu za Ijumaa aya hiyo, kama kwamba inawashajiisha watu kufanya makubwa katika dunia. Hii aya imekuja kuwahofisha watu, kama hamtaki kuishi na twaa za Mwenyezi Mungu, kuliimalu, fanyeni mnalotaka, lakini muelewe fasayara Allahu wa rasuluhu, ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atayaona, atayadhihirisha mnayoyafanya, wa rasuluhu, na mtume wake atayaona mnayoyafanya, walmu'minuna, na waumini watayaona yale mabovu yenu munayoyafanya kwa vifichoficho. Eleweni, Mwenyezi Mungu atayadhihirisha mbele za watu na mtalipwa. Wasaturadduna ila alimil ghaibi washahada, na mtarejeshwa kwa Bwana mjuzi wa mambo ya siri na mambo ya dhahir. Fayunabbiukum, alafu awape habari, bima kuntum taamalun, kwa yale yote mliyokuwa mkiyafanya. Baada ya aya hii tunarudi tena katika mnasaba wa wale wanafiki ambao walikuja baada ya Mtume sallallahu alayhi wasallama kurejea kutoka Tabuk. Walikuja kuleta nyudhuru za uongo kama tulivyosoma katika aya ya 94, ya'tadhiruna ilaikum idha raja'tum ilaihim qul la ta'tadhiru lan nu'mina lakum. Kwa nini hatuwaamini tena? Kad nabba'ana Allahu min akhbarikum, Mungu ameshatupa taarifa zenu, nyinyi siwo. Ndio Allah anasema wa akharuna, kuna waumini wengine sio wanafiki. Akharuna, kuna waumini wengine murjauna li amri llahi, wao wamecheleweshewa, wanangoja amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafanywe nini? Wao kesi yao imeakhirishwa, iko mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale wanafiki hukumu yao ni ile ambayo tumeisoma katika ya'tadhiruna idha raja'tum ilaihim.
Tunafahamiana. Wa akharuna ay wa akharuna minal mutakhallifina, wengine katika waliobaki nyuma, muakharuna, wao wanacheleweshewa hukumu yao, ila an yadhhara amrullahi fihim, mpaka pale itakapodhihiri amri ya Mwenyezi Mungu kwa watu hao. Qala Ibn Abbasi, Ibn Abbasi anasema watu wenyewe hao Kaabu ibn Maliki wa Muraratu ibn Rabii wa Hilalu ibn Umayya. Ukienda katika Riyadha Salihina, Kaabu ibn Maliki anasimulia kisa kirefu kinachohusiana na kesi yao ya wao kutokwenda katika safari ya Tabuki na namna mtihani walioupitia katika kipindi karibu mwezi miwili kasoro kidogo, ndiyo ilipoletwa toba yao. Kwa hivyo wa akharuna, kuna wengine murjauna li amri llahi, wao wamecheleweshewa hukumu yao ikingojwa hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu hawa lam yusari'u ila taubati wal i'tidhar, hawakufanya haraka kuleta toba wala kuleta nyudhuru za uongo. Wakanu min ashabi Badrin, na hawa walikuwa katika wale maswahaba waliopigana vita vya Badiri. Tayib, fanaha nabiyu sallallahu alayhi wasallam, baada ya kuja agizo hilo la Allah Mwenyezi Mungu kupitia mtume wake, akakataza bwana mtume an kalamihim, hawa wasisalimiwe, wasizungumzishwe, hata kama wakija katika barza za vijana wenzao watu wasizungumze nao. Madina nzima ikajua hivyo, na hata wageni wakija wakajulishwa hivyo kwamba hawa hapana kuzungumza nao mpaka itakapokuja amri ya Mwenyezi Mungu kuhusiana na watu hawa. Ainaha, alikataza annabiyu an kalamihim, hawa wasisemezwe, wassalami alaihim, wala wasisalimiwe. Faswaru, wakawa wao murjaina liamrihi taala, wanangojelea amri za Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, ila an yatajawaza an sayiatihim, mpaka pale Mwenyezi Mungu atakapowasamehe. Fahuwa taala wahdahu, yeye Allah peke yake, alladhi yataqabbalu taubata, ndiyo anayekubali toba, wayatubu ala alabdi duna ghairihi, na yeye ndiyo anayemsamehe mja, hakuna mtu mwingine anayepokea toba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Kaabu ibn Maliki hakuacha kwenda katika vita vya Tabuki kwa maana ya yeye ni mnafiki, hapana, uvivu tu. Murara ibn Rabii na yeye hakuwa mnafiki, uvivu tu. Na Hilalu ibn Umayya, hawa walipokuja wale wanafiki kutaka udhuru mbele za bwana Mtume, alipoondoka akaja Kaabu ibn Malik. Kaabu ibn Malik akasema, ya Rasulallah, lau anni waqaftu amama ghairika, lau mimi ningelisimama mbele ya asiyokuwa wewe, kwa ufasaha nilionao na ufundi wa kuzungumza, naona ningeliokoka tu na ghadhabu na hasira zako, lakini mimi siwezi kusema uongo, sikuwa na sababu ya msingi iliyonifanya nisiende katika vita vya Tabuk. Kwa Mtume akamwambia, basi wewe inuka. Alipoinuka, wanafiki na watu wengine wajinga wajinga huko wakamlaumu sana, wakamwambia, ha, wewe wenzio umekwenda kuomba udhuru, Mtume kawakubalia, wewe umeshindwa kumwambia Mtume sababu yoyote ile, hata kama sio ya kweli. Akaambia hapana. Akauliza, kwani haya niliyosema mimi na yaliyonifika mimi, kuna yoyote katika maswahaba yaliyowafika?
Ndio akaambiwa hao watu wawili, akasema kupitia watu wawili hao mie kigezo changu. Taarifa baadaye ikaja, hawa watu wasisemezwe. Taarifa baadaye ikaja, hata wasikutane na wake zao. Ndipo alipokuja mke wa Hilal ibn Umayya, anamwambia ya Rasulallahi, huyo Hilali kabaki jina tu, sinaweza nikabaki kumuhudumia. Akaambia unaweza ukamhudumia, lakini Hilal asikukute. Umefahamu eh? Siku karibu 50 mji wote umewainamia wao. Kaabu ibn Malik anasema fitina zilikuja, alipata mialiko kutoka kwa wafalme mbalimbali wa Kinaswara, wanamwambia usisumbuke dunia hii bwana, sio kukaa Madina tu, ama uje kukaa huku tena, nitakuweka karibu yangu mimi, utakuwa mkubwa. Akasema huu nao mtihani mwingine. Ushafahamu eh? Sisi katika dunia hii ukiona sehemu moja unakerwa kerwa unahama eh? Mwanzo uliwatukana huku, ukiona huku kidogo kuna shida shida unahama, unageuka unakwenda kuwatukana hawa uliokuwa nao mwanzo. Yaani mtu kama huyo, ingelikuwa sisi akili zetu zinafanya kazi, alikuwa hastahiki hata kusikilizwa, kwa sababu si mtu wa maana. Leo katoka huku kawasaliti wenzake, kesho anatoka kule anawasaliti wenzake, kesho kutwa huyu ataisaliti nchi akipewa pesa. Unaelewa? Sijui huyu hafai, hafai hata kuongoza kuku wale mbuzi hafai. Lakini sie ndo tunamkumbatia na kumuona mtu wa maana. Mtu wa maana msaliti kawasaliti wenziwe, msaliti anawasaliti wenziwe. Leo kawasaliti watu 10 20 katika kikundi alichokuwa. Kesho akipewa dola huyu atauza nchi alafu ahame. Mnakuja kuletewa notisi, tuliuziwa nchi hii na fulani, yeye wakati huo yuko Marekani. Umefahamu eh? Lazima akili zetu ziwe, mtu yoyote akiwa mara yuko kule mara yuko kule, huyo ni mnafiki na hafai kukaa katika nafasi yoyote, wallahi nakwambia. Haya, Mwenyezi Mungu anasema imma yuadhibahum wa imma yatubu alaihim. Hawa aliyowacheleweshea hukumu, Mwenyezi Mungu anasema kuna mawili, anaweza akawaadhibu na anaweza akawasamehe. Kuwasamehe kwake kwa sababu wamesema kweli, kuwaadhibu kwao wamefanya uzembe kwa kumuacha mtume anaenda sehemu za hatari, wao wanakula bata nyumbani. Hili ni kosa. Kwa hivyo Mungu mwenyewe amewaweka hawa katika mazingira ya kuwatizama vipi. Shafahamu hapa Kaabu ibn Malik na wenzake walitembea na maneno ya Bwana Mtume, kulil haqa, wewe sema kweli, wa in kana murra, hata kama ile haki inaweza ikakuletea maumivu na machungu, lakini sema kweli. Tayib, anasema wa akharuna, kuna wengine murjauna li amri llahi, wao wamengojelezewa hukumu zao kuingoja amri ya Mwenyezi Mungu. Imma yuadhibahum, ima Mungu mwenyewe atawaadhibu, wa imma yatuba alaihim, au Mungu atawasamehe. Ay imma an yuadhibahum in lam yatubu, kama hawakutubia Mungu atawaadhib. Wa imma an yuwaffiqahum litauba, ima Mungu atawawafikisha kutubia, fayaghfiru lahum, na kwa maana hiyo Mwenyezi Mungu yaghfira lahum, atawasamehe. Wallahu alimun, Mungu anajua mkweli ni nani, Hakimun, na Mungu anafanya mambo kwa hikma. Kwa nini kachelewesha hukumu yao hawa? Ni kwa hikma maalum. Ay alimun bi ahwalihim hakimun fima yafaluhu bihim, ana hikma kwa yale yatakayoyafanya kwao. Wa haulai thalatha, na hawa watatu almadhkuruna, ndio wale waliotajwa. Wametajwa watatu hawa katika kauli ya Mwenyezi Mungu aya ya 120 na 18. Allah mtukufu anasema wa ala thalathati alladhina khulifu, na juu ya wale watu watatu ambao wamebakishwa wao hukumu yao, hata idha dhaqat alaihimul ardu, wakaishi katika hali ngumu mpaka ardhi yote ikawa inawabana, imefinyika, hawapumui, hawana nafasi. Bima rahubat, pamoja na kwamba ardhi ni pana. Wadhaqat alaihim anfusuhum, nafsi zao zikawa hazipumui, nafsi zao zikawa zimefinyika. Wadhannu, lakini wao wenyewe wakawa na yakini kabisa, alla maljaa min Allah, kwamba huna mahala pa kumkimbia Allah subhana. Wakawa wana yakini hiyo, alla maljaa min Allah, kwamba hapana mahala pa kumkimbia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, illa ilaihi. Ukitaka salama ukimbilie kwake. Ukimkosea Mungu huna njia na mahala pa kukimbilia isipokuwa ukimbilie kwa Mungu mwenyewe. Hawa maswahaba watatu walikuwa na yakini, wadhannu, walikuwa na yakini ya nini? Alla maljaa min Allah, kwamba hawana mahala pa kukimbilia, kumkimbia Mungu wasalimike na adhabu zake, illa ilaihi, isipokuwa waliona mahala pa kukimbilia ni kwa Allah mwenyewe. Na wewe ukiona umekwama, ukiona umeharibu, ukiona umekufuru, ukiona umeaswi, huna mahala pa kukimbilia isipokuwa kimbilia kwa Mungu mwenyewe. Mlilie Mungu mwenyewe, mtake msamaha Mungu mwenyewe, mtake maghfira Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe atakupokea, huna mahala pengine pa kwenda kuomba msamaha. Tumefahamiana hapo eh? Hivyo ndivyo anavyotuelekeza Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma taba alaihim liyatub, kisha Mungu akawaonyesha njia ya kutubia ili wapate kutubia. Inna Allaha huwa tawwabur rahim, kwani Mwenyezi Mungu ni mwenye kupokea toba tena ni mwingi wa rehma. Waqad waqafa amruhum, anasema mfasiri, jambo la maswahaba watatu hawa, kesi ya maswahaba watatu hawa ilidumu 50 lailatan, misiku 50. Wahajarahumu nnasu, watu wote wakawatenga, Madina yote ikawatenga, haiwatolei salamu, hata wakitoa salamu wao watu wamechikichia. Amri ya Mtume, usifanye maskhara. Na hivyo ndivyo anavyotakiwa awe kiongozi wa Waislamu. Lakini kiongozi wa Waislamu huyu wa kutoa amri alafu Waislamu wakaitii hapatikani. Kwa sababu gani? Hao Waislamu wenyewe wana mashaka na huyo kiongozi wao wenyewe msikitini. Shehe yenyewe anatiliwa mashaka, akisema wanamuona tu ukasema. Lakini kiongozi wa dini amri yake ni amri inayotoka kwa Mtume, ni amri inayotoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inapokuja amri ya kiongozi wa dini, amri hiyo hakuna sababu ya kwenda nayo kinyume. Sawa? Kini wapi tumepoteza ubora?
Tumepoteza ubora maskini Waislamu, sio kwetu Tanzania tu, duniani nzima. Viongozi wetu wa dini maskini wameondolewa katika mfumo wa dini, wamepachikwa katika mifumo ya kidunia, na kwa maana hiyo wanashindwa kusimama katika nafasi yao ya uongozi wa dini kwa sababu dunia imewainamia. Watakapokuwa wanasema itakuwa kama wanasema kuzisema zile taasisi zao wenyewe. Kwa hivyo wanashindwa maskini duniani kuwa na sauti viongozi wa Waislamu kuusemea Uislamu, kwa sababu wamechukuliwa bila ya kujifahamu, wakatiwa katika maeneo ambayo yakidhaniwa kuwa ni ya Waislamu, lakini kiuhalisia ni sehemu za kuwafanya Waislamu wasiwe na hiyo amri. Kwa mfano kule Saudia, imamu wale, maimamu wale, ukiwaona wanavyopewa ulinzi, yani ni serikali kabisa, mapolisi yote, huwezi kumsogelea imamu wewe. Kwa hivyo imamu yule zaidi ya kuja pale Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, akimaliza salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, limezidi as-salatu ala al-amwati yarhamukumullah. Watu wanapanga swala ya jeneza, wakishakuswali hapa pote hapo wameshazingira mapolisi, wanaondoka naye. Hasa kiongozi wa dini azungumze na Waislamu wake. Kiongozi wa dini ndo ana ulinzi kama huo. Haya, wewe Muislamu mwenyewe unampataje kumpa maelezo yako? Unampata huyo? Atasema huyo kuhusu hata kama likitokea katika mamlaka, anaweza akasema huyo. Ndio tulipokwamishwa hapo Waislamu. Huko nyuma angalau ilipokuwa imeambiwa viongozi wa dini wao wabaki na dini yao, ilikuwa raha kweli kweli duniani. Lakini walipokuja kuchukuliwa viongozi wa dini wakaingizwa katika sehemu zinazodhaniwa kuwa ni taasisi za dini, Waislamu wamekosa mahala pa kukimbilia. Hiyo Saudia tunayoisema ni mashaka kwa sasa. Humsikii shekhe akasema, umefahamu eh? Na sie kigezo chetu wapi? Saudia ndio kigezo chetu, ndio kuliko kamatwa huko sasa hivi. Mabalaa yote yanapelekwa huko, wanasema yanakwenda Dammam, yanapelekwa Riyadh, yanapelekwa miji hiyo. Lakini shekhe, ikiwa Dammam, ikiwa Riyadh imeharibika, itasalimika ile Madina? Sawa eh? Madina ya Mtume inasalimikaje? Kwa hivyo huo ndio mtihani wetu. Lakini kiongozi wa dini ni mtu mkubwa sana na anawajibika aheshimiwe, kwa sababu yeye amekaa kwa niaba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tunakwenda pamoja eh? Walladhina ittakhadhu, bado wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi tena ni mwenye hikma. Walladhina, na wale wanafiki ambao kwamba ittakhadhu masjidan dhirara, waliotengeneza msikiti wa madhara. Walladhina ittakhadhu masjidan dhirara, ay wa minal munafiqina, na katika jumla ya wanafiki jamaatun, liko kundi balaghu fil ijrami, limekwenda mbali mno katika kufanya maovu. Balaghu bil ijrami hatta ibtanu, mpaka wamefika kujenga btanau mujma'an, wamejenga mahala pa kukusanyika watu, mahala hapa yudabbiruna fihi sharra, iwe kituo cha kupangia mambo mabaya. Wamejenga kituo hicho wakakiita masjidi, lakini madhumuni yao iwe kituo cha kupangia mambo mabaya.
Wasamuhu masjidan, wakauita kuwa ni msikiti. Sawa, eh? Lakini madharatan lilmu'minina, kwa ajili ya kuwafanyia madhara waumini. Wakad ishtahara, huu msikiti au ili jengo lilikuja kuwa mashuhuri na kutangaa bismi masjidi Dhirar, msikiti wa madhara. Sawa, ukajulikana kuwa ni msikiti wa madhara. Wa kufran, wakaujenga msikiti huo kwa ajili ya kuunusuru na kuupigania ukafiri, ay nisratan lilkufri alladhi yakhfunahu, kwa ajili ya kuunusuru ukafiri ambao wanauficha. Lakini sababu ya tatu, watafriqan baina almu'minina, wamejenga msikiti huo kwa madhumuni ya kuwagawa waumini, ay yufarriquna, wanawagawa waumini biwasitatihi, kupitia msikiti huu, jamaatal mu'minina, ule umoja wa waumini. Wayasrifunahum an masjidi Qubain, na vile vile wakawa wanawatoa katika msikiti wa Quba. Lakini sio hivyo tu, wa irsadan liman haraba Allaha wa rasula, wakaufanya kituo cha kujificha magaidi wale wa kumpiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, min qablu, hapo kabla, ay taraquban, wakafanya ni kituo cha kungojelea, wantidharan likudumi Abi Amir al-Fasiqi, wakiujenga kwa kumgoja mtu huyo Abu Amir al-Fasiqi alladhi qala li rasulillah, ambaye huyu alisema kumwambia mtume, la ajidu qauman, na kuambia Muhammadi, sitawakuta watu yuqatilunaka, wanakupiga vita wewe, illa qataltuka maahum, isipokuwa nitashirikiana nao kukupiga vita wewe. Huyu ni kiongozi, asili yake ni Mwarabu, lakini alikuja akatanasari akawa mnasara Mkristo, na kwa wakati huo alikuwa na kundi la watu. Alipokuja Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, akaona nafasi yake na ukubwa wake utaporomoka, akaondoka katika mji wa Madina akimuahidi Bwana Mtume, sitawapata watu wanakupiga vita wewe isipokuwa nitashirikiana nao katika kukupiga vita. Miongoni mwa kampeni zake akawaambia wanafiki wajenge huu msikiti kwa jina la msikiti, lakini yeye atakuja na majeshi kwa ajili ya kumuinda Bwana Mtume na kumuua. Na kampeni zao walifanya iwe siku ya ufunguzi wa huu msikiti. Tumefahamiana, eh? Tayib, wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu min qablu. Lakini kama utakuja kuwauliza, anasema Bwana Mtume, wala yahalifunna, wataapa, in aradna, hatukutaka katika kujenga msikiti huu illa alhusna, tumekusudia na sisi kufanya mambo ya kheri, kwamba wale watu ambao msikiti wa Quba uko mbali wataswali hapa, wale wagonjwa wenye matatizo wakati wa usiku wataswali hapa. Mkija mkawauliza wataapa, eh? Ay wala yuksimunna, wataapa ma aradna bibinaihi, hatukukusudia kwa kujenga jengo hili illa alkhaira walisana min arifqi bilmaskin, kuwafanyia wema wale watu maskini, watausiati ala almusallina, na kuwapa nafasi waswaliji. Ndiyo madhumuni yetu. Allah anasema pamoja na viapo vyao, wallahu yashhadu innahum lakadhibun, Mungu anatoa ushuhuda hao ni waongo.
Ushafahamu eh? Hao ni waongo, anaambiwa Bwana Mtume sallam. Kwa hivyo msikiti huu Masjidu Dhirar tumeukuta umekusanya mambo mabaya mengi, lakini miongoni mwa mambo hayo tafriqan baina almu'minina. Waislamu tuna msikiti wetu hapa Meli Nne, labda kwa kutofautiana bismillahi au kwa kutofautiana kwa kunuti, si kigezo cha kufanya hapo penye kinu cha usumba napo ujengwe msikiti mwingine. Msikiti huo utakuwa una moja katika sifa hizi. Sifa hiyo itakuwa gani? Tafriqan baina almu'minina, kuwagawa baina ya waumini. Sasa kama umejengwa msikiti, lengo lake tafriqan baina almu'minina, Mwenyezi Mungu anasemaje kuhusu hilo? La takum fihi abada, katika msikiti huo usende kuswali. Sawa, la takum fihi abada, katika huo msikiti usende kuswali, msikiti uliojengwa tafriqan baina almu'minina, kuwagawa waumini, kutukanana na waumini. Watu wameswali miaka mingi katika msikiti fulani hapo, alafu wamekuja watu wakaona eti msikiti ule ndio hauna dini, hauna haki. Baba zao babu zao wameswalia hapo, wameswaliwa wao wenyewe hapo, wamezikwa na maimamu wa hapo, alafu anakuja kusema hawa wote hawajui dini hawa. Kwa hivyo na baba zao na babu zao wote wamekufa nje ya Uislamu, wanakuja kujenga hapo penye mashine hapo, na wao wanajenga msikiti wao, alafu majina mazuri mazuri, Abu Ubaida huo msikiti huo, Abu Bakari ni Siddiqi. Usishughulike na majina hayo. Huu nao uliitwa msikiti, lakini Mungu ndio akaja akasema masjidu Adhirar, ukadhifiwa hilo eh? Kwa hivyo usishughulike na lile jina linaloandikwa katika mlango wa msikiti. Kama una maana ya tafriqan baina almu'minin, Mwenyezi Mungu anasema la takum fihi, usisimame kuswali katika msikiti huo abada, ay la tusalli fihi ya Muhammad abada, liannahu lam yubna, haukujengwa msikiti huo illa liyakuna ma'qalan li ahli nifaqi, isipokuwa umejengwa uwe kituo na kambi ya wale watu wenye sifa ya unafiki kwa ajili ya kuwadhuru Waislamu na Uislamu. Sawa. La masjidun, Allah anasema msikiti usisa ala taqwa, ule uliowekwa foundation na misingi yake kwa ajili ya uchamungu, kwa ajili ya takwa. Hapa Meli Nne kulikuwa kisikiti labda wanaswali watu watatu mwanzo eh? Kikaja kikavunjwa kile, ukajengwa msikiti mwingine ukaongezeka kidogo. Baadaye Mwenyezi Mungu katupa neema ya msikiti mkubwa huu mzuri. Asili yake masjidun usisa ala taqwa, kile kimsikiti kidogo kilijengwa kwa misingi ya takwa ya kumtaka Allah subhana, na jambo lolote la takwa huwa linanawiri, linakwenda usoni. La masjidun usisa ala taqwa min awwali yaumin, toka siku ya mwanzo kuweka foundation yake. Ahaqu an taquma fihi, anaambiwa Bwana Mtume, msikiti huo ndio bora wewe kwenda kusimama. Ai aula wa ajdaru bi an tusallia fihi, nenda ukaswali katika msikiti huo, min masjidi dhirar, kuliko kwenda kuja kuswali katika msikiti wa madhara. Kwa nini iwe masjidu taqwa, ambao ni msikiti gani huo? Masjidu Quba. Sawa eh? Ndio msikiti ambao Mtume aliyouanzisha yeye huo, alafu ndo akaenda akajenga msikiti wake wa Madina. Alianza kujenga huu Masjidu Quba. Anaingia katika mji wa Madina, akiwa nje nje ya mji wa Madina akajenga msikiti huu Masjidu Quba. Tayib, ahaqu an taquma fihi.
Anasema ahaku an taquma fihi. Kwa nini? Fihi rijalun, ndani ya ule msikiti kuna watu mabwana, yuhibbuna an yatataharu, watu wenyewe wanapenda kujitaharisha. Ai fi hadha almasjidi rijalun atqiyau, kuna watu wacha Mungu, wa humul ansaru, watu wa Madina, yuhibbuna an yatataharu min adh-dhunubi, wanapenda siku zote kujitaharisha na madhambi, wal maasi, na wanapenda kujitaharisha siku zote na maasi. Katika hadithi yuhibbuna an yatataharu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema watu hawa walikuwa na tabia, wanapokwenda kustanji, wanapokwenda msalani, kabla ya kustanji kwa maji huanza kujisafisha kwa jiwe. Ukianza kujisafisha kwa jiwe, ile najisi huwa inaondoka kwanza kwa ile jiwe, alafu wewe unapokwenda kustanji, hali ya kuwa tena ile najisi inakuwa imeshaondoka. Na hivyo ndio bora Unapokwenda msalani, kwa kuwa vyoo vyetu tu sio vyoo hivyo kama vya zamani. Vyoo vyetu sisi huwezi kutumia mawe, utaziba makopo yenyewe yale. Lakini kabla hapo ilikuwa kwanza mtu akenda msalani, kabla ya kustanji kwa mawe, kwa maji, astanji kwanza kwa mawe, alafu ndio afuatilie maji. Kwa hivyo watu hawa walikuwa na tabia hiyo, yuhibbuna an yatataharu. Lakini shekhe hapa ana tafsiri tahara iliyokusudiwa ni kwamba walikuwa wanajitaharisha na madhambi, walikuwa wanajitaharisha na maasi. Msikiti huu ndiyo msikiti bora kwenda kuswali. Sawa. Wallahu yuhibbul mutahhirin, na Mwenyezi Mungu anawapenda watu hao wenye sifa ya kujitaharisha, wenye sifa ya kujipamba na mambo mazuri mazuri na kuyaepuka maasi. Hao ndio watu ambao Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala anawapenda. Tayib, aya tunamalizia, Allah anasema afaman asasa bunyanahu, hivi yule aliyeanza foundation ya jengo lake ala taqwa min Allah, foundation hiyo ikawa misingi yake ni hofu ya Mwenyezi Mungu, waridhuana, ikawa foundation ya jengo lake inawekwa kwa madhumuni ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, khairun, huyu atakuwa ndiyo bora, amman asasa bunyanahu, ama yule aliyoweka foundation ya jengo lake lakini jengo lenyewe amelijenga ala shafa jurufin har, pembekezoni mwa shimo bomokezi. Shafa jurufin har, amekwenda kujenga pembekezoni mwa shimo lile linalobomokea wakati wowote na jengo lake linabomokea. Sasa kwa kuwa kalijenga katika shurufi nahari, fanahara bihi, hatimaye likaporomoka na yeye mwenyewe, fi nari jahannama, katika moto wa jahannam. Patakuwa sawa hapo? Jawabu, hawawezi kuwa sawa eh? Afaman asasa bunyanahu ala taqwa, alistifhamu lilinkar, kwa maana hawawezi kuwa sawa. Walmaana hal man asasa bunyanahu ala taqwa wa khawfin min Allahi ta'ala wa talabi limardhatihi, na kwa ajili ya kutaka radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala bitaa khairun amman asasa bunyanahu ala shafa jurufin har, ay hal dhaka khairun am hadha alladhi asasa bunyanahu ala tarafi wadin, pembekezoni mwa jangwa, mutasaddiin, lenye kuchanika chanika, mushrifin ala sukuti, ambalo linakaribia kuanguka. Fanhara bihi, baada ya jengo kukamilika akiwamo ndani, likaporomoka naye fi nari jahannam, katika moto wa jahannam. Jawabu, hawawezi kuwa sawa watu hao waliojenga jengo lao wakaliita msikiti, lakini kumbe ilikuwa nia yao ni uadui dhidi ya Mtume, dhidi ya Waislamu, dhidi ya Uislamu. Hawa wamejenga jumba lao ala shafa jurufin harin, kwa hivyo jengo lao wataporomoka nalo wapi?
katika moto wa Jahannam. Tumefahamiana eh? Uelewe kama unaweka mikakati yako mibaya kwa ajili ya kutaka kuwadhuru Waislamu, una mikakati yako mibaya kwa ajili ya kuudhuru Uislamu, una mikakati yako mibaya kwa ajili ya kuwadhuru viongozi wa dini ya Kiislamu, mikakati yako hiyo sawa sawa na jengo ulilolijenga ala jurufin hari, eh? Umelijenga jengo lako hilo pembekezoni mwa shimo bomokezi, uelewe utaporomoka nalo katika moto wa Jahannam. Hata kama hiyo dini ya Kiislamu utaibughudhi, hata kama viongozi wa dini ya Kiislamu utawaua, lakini mwisho wake wewe utaporomoka na jengo lako katika moto wa Jahannam. Tumefahamiana? Kulikuwa na wangapi waliwaua Waislamu, wakawachia Waislamu walivyotaka, wakaokotwa Waislamu huko duniani, Palestina, wapi, wakaokotwa waliookotwa. Lakini je, wale waliowaokotesha watu wako wapi leo? Mwenyezi Mungu ameporomosha nao katika jurufin. Tumefahamiana eh? Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uislamu na Waislamu, wewe hao watu kaa nao mbali, tena waogope sana. Pamoja na kwamba wale wanaoudhalilisha Uislamu na Waislamu hawaogopi habari za Mungu. Tunajua watu hawaogopi ukiwaambia mambo ya Mungu, lakini pamoja na hayo, wallahi wa billahi wataporomoka kwenda katika moto wa Jahannam. Wacha wasiogope, wache wajifanye hawawaidhiki. Na Mungu ndivyo alivyomwambia mtume wake humo. Hivyo amewambiaje? Fa'aridhu amman tawalla an dhikrina walam yurid illa alhayata dunya. Yule anayekuwa hayataki mawaidha yetu muache, mpuuzilie mbali. Dunia ya mjini achana naye. Bwakila anasema hivyo eh? Umefahamu? Achana naye. Fa'aridhu amman tawalla an dhikrina, mpuuzilie mbali, achana naye, mtu ambaye mawaidha yetu anayaona hayana maana. Walam yurid, ikawa yeye hakuna anachokiangalia na kukipigania illa alhayata dunia, isipokuwa yeye dunia kaiweka mbele, vyovyote na iwe, lakini yeye afaidike katika dunia. Kama mali amnyang'anye mtu, amuue mtu, lakini yeye apate mali. Kama cheo vyovyote na iwe, lakini yeye afike katika cheo. Mtu kama huyu fa'arid, mpuuzilie mbali, achana naye. Walam yuridi illa alhayata dunia. Kwa nini ya Rabbi? Anasema naam, dhalika mablaghuhum min alilmi, ilmu yao waliosoma inawafikisha hapo. Sasa wewe ukitaka kumpandisha afike katika kiwango kingine unamfikishaje? Ikiwa mtu akili zake kupata division 4, hata ukimweka kambi mwaka mzima, ushafahamu eh? Ukileta mtihani atatokea katika division gani? 4 hiyo hiyo. Basi dhalika mablaghuhum min alilmi, ilmu yao imewafikisha wao wapigane, wanyonge, wachinje, lakini wapate dunia yao. Mungu anakwambia watu kama hao waachilie mbali, dhalika mablaghuhum min alilmi. Kwa nini? Innahum yaraunahu baida. Ikizungumzwa habari za kiyama na habari za moto na habari za kulipwa watu, wao wanaona jambo hilo mbali, wanarahu kariba. Lakini Mungu mwenyewe aliyoumba dunia anasema wala si siku nyingi, mboni hilo jambo lishakaribia. Tunakwenda pamoja. Wallahu la yahdi alqauma adh-dhalimin, Mungu hawapi hidaya watu madhalim. Aya ya mwisho, la yazalu bunyanuhum, aliachikuwa jengo lao walilolijenga, alladhi banauhu Ambalo wamelijenga ribatan, kuwa ni jengo ambalo linawatia shaka wao wenyewe, fi qulubihim, ndani ya nyoyo zao. Ay la yazalu fi qulubi ahli masjidi dhirari shakun wa nifaqun, hauachi wasiwasi na unafiki kwa jengo walilolijenga wenyewe, wakawa wana wasiwasi tu, tutajulikana au itakuwaje, wakawa ni hivyo. Na wanafiki hivyo ndivyo wanavyokuwa. Illa an taqatta'a qulubuhum, illa an taqatta'a qulubuhum, ay la yazaluna fi irtiyabin wa ghaidhin illa an tataswadaa qulubuhum fayamutu, isipokuwa pale zitakapokatika nyoyo zao wakafilia mbali, ndio wasiwasi utakuwa ushamaliza tena. Wallahu alimun hakim, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi, anawajua wenye kujenga, anawajua wenye kutoa michango, anawajua wenye kwenda darasani, anawajua wenye kwenda hija, kila watu anawajua Mwenyezi Mungu Subhana. Alimun hakim, anawajua na ana hikma. Kwa nini hawadhihirishi ubaya wao? Mwenyezi Mungu anafanya hivyo kwa hikma, ili watu waendelee kuchuma wanayoyataka, wakapate adhabu ya Jahannam huko wanakokwenda. Tunakuomba ya Allah, Mola wetu mtukufu Subhana, sisi waja wako tuna mapungufu, tuna aibu nyingi, tuna kasoro nyingi, lakini wewe arhamur rahimin. Tunakuomba ya Rahmanu rhamna, ya Rahmanu rhamna, ya Rahmanu rhamna, waghfir lana innaka antal ghafurur rahim. Allahumma ya Rabbana wa ya Khaliqana wa ya Maulana ihdina sirata almustaqima sirata alladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma ya Rabbana jammilna bil afiyati wassalama وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء. اللهم من أراد بنا بسوء من الإنس والجن فارددهم في امتكاس وقلوبهم في وسواس وأوبقهم من الرجل إلى الراس. اللهم من أراد بنا بسوء من الإنس والجن فارددهم في امتكاس وقلوبهم في وسواس وأوبقهم من الرجل إلى الراس. اللهم من أراد بنا بسوء فارددهم في امتكاس وقلوبهم في وسواس وأوبقهم من الرجل إلى الراس. اللهم بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.